2,000, 1,000, hizo zitakusaidia nini jamani? Eh? Baada ya kuchukua hiyo hela, chukua hela, usiache, chukua, maana ni kodi yako. Lakini kwenye sanduku la kura, hebu tupigieni kura, achana hili na hizi. Utachukua 1,000, maji miaka 5 hupati, umeme sijui nini. Changamoto tunazo nyingi ndani ya mitaa yetu ambayo inahitajika viongozi tuweze kuzishughulikia. Niwaombe viongozi wangu, mtakapopata ridhaa kesho, naamini kabisa kwamba chumvi hizo watakazokuwa wamewapelekea wananchi, wananchi watachukua, watatumia na kura hawatapewa. Chukua, tumia, lakini kura tupeni. Masweta haya ya chama na nini, chukueni kura, msiwape, tupeni kura, twende kuwafanyia kazi, na baada ya muda mfupi mtaona maendeleo tutakayoleta kama tulivyofanya katika miaka iliyopita. Baada ya hapo, niende kwenye semina yangu ambayo nilikuwa nimeidhamiria. Leo nina kanuni. Mheshimiwa, naomba utoe hiyo fomu ya wenye viti, wagawie vijana watano wazunguke, wawape wananchi waone haraka haraka.
Nionyeshe kwenye kamera.
Bavicha, bavicha, changamkeni, nenda katika kila kona mmoja mmoja.
Shike vizuri.
Ona, pita hapa, mmoja tembee na hiyo fomu pale, mwingine hapo, mwingine, mgawane kwenye majukumu. Fomu hiyo ya wenye viti, chukua fomu ya wenye viti tu yenye tiki moja. Dennis, ni ngapi hivyo?
Tulia.
Fomu yenye tiki moja tu ndio nahitaji tembee, hivyo vingine rudisha kama vipo. Jamani, katika kupiga kura kesho tutapewa karatasi za aina tatu. Karatasi ya kwanza ni ya wenye viti. Karatasi ya pili itachukua wajumbe wa kamati ya mtaa mchanganyiko, na karatasi ya tatu itakuwa wajumbe wa kamati wanawake. Kwa hiyo katika hiyo fomu namba 1 hiyo ya wenye viti, angalieni vizuri, utakuta majina ya wenye viti yameandikwa pale. Sura zao hazitaonekana, lakini utaona jina la mgombea na nembo yake ya chama na jina la chama pamoja na kibox pale mbele.
Usiku. Nyingine hii.
Wewe ukifika pale, hapo utapiga kura moja tu ya wenye viti, utamchagua mwenyekiti mmoja. Ukifika pale, angalia tu hiyo nembo ya chama ya vidole viwili juu na kangumi chini yake hapo kidogo. Mbele pale piga kura kistaarabu kama ilivyopigwa humo, maana kura hiyo usitiki mpaka tiki hiyo ikapitiliza ikagonga box la mtu mwingine. Ukifanya hivyo itaonekana kwamba kura imeharibika, lakini piga kwa mtiririko huo hapo ndani ya kibox. Baada ya hapo, kunja hiyo kura yako, nenda kwenye viongozi watatu, wajumbe watatu maana yake. Majina ya wajumbe yatakuwepo hapo, maana wajumbe wanaweza wakawa wengi kwa majina yao na nembo zao za chama.
Nionyeshe ukata.
Utakapofika pale, hapo utachagua wajumbe watatu. Angalia nembo ya chama chetu cha Chadema, vidole viwili juu na kangumi hapo mbele yake kuna kabox yako.
Niweke mezani.
Piga hiyo tiki kwa ustaarabu na umakini, usipitilize jamani, usipitilize wala usipige nje, ni humo humo ndani. Piga kwa ustaarabu, kunja. Kura ya tatu itakuwa, jamani, mmetembeza ya. Kura ya tatu ni kura ya wajumbe kamati ya mtaa wanawake. Zamani tulikuwa tunaita wajumbe wa kura maalum. Sasa hapo unachagua wajumbe wawili. Hali kadhalika angalia kibox kile kilichopo, alafu angalie nembo hiyo ya chama ambayo ni nembo hiyo ina vidole viwili juu pamoja na kangumi. Pembeni kuna jina la mgombea, lakini ukiangalia hapo tu ako kanembo mbele yake pale ama chini yake kwa design ya kura ambavyo itakuwa imepangwa, upige tiki mule mule ndani ya box la mgombea wetu kwa ustaarabu ule ule. Baada ya hapo Utakuwa umekamilisha kuchagua viongozi wetu. Jumla ya viongozi ambao utawachagua watakuwa sita: mwenyekiti mmoja, wajumbe watatu wa kamati mchanganyiko na wajumbe wawili wa kamati baraza la wanawake. Kwa hiyo jumla ya wajumbe utakaochagua viongozi kwa ujumla ni kwamba wajumbe watano na mwenyekiti mmoja, jumla watu sita. Twende